Nimekosea.
Grupu lako la damu ni grupu gani?
Oh.
O. Lakini hali ya kwanza uliokuwa nayo unaweza ukanielezea?
Hali ya kwanza ni kuumwaumwa tu.
Si ndio? Niambie ulikuwa unaumwa A, B, C, D.
Kwa kweli hali ya kwanza, yani kwanza kabisa kutoka mtoto wangu huyu hapo alikuwa na miaka sasa hivi 12, nilipata kujua kwenye ujauzito ana mambo mengi. Sikuwa naichukulia serious kiivo.
Yaani uligundua ulikuwa kwenye masuala ya ujauzito. Yaani ulipogundulika ni mjamzito ndio ukagundulika ni positive, ukagundulika ni mgonjwa.
Sikuchukulia ile hali hivyo kama serious kabisa. Lakini imeenda mpaka 2015 kuja 2016 nikapata ujauzito mwingine tena.
Mtoto mwingine.
Mtoto mwingine. Kutokea yule pale niliye wa 2012 kuja huku sikuwa nina meza dawa. Baada ya kuwa nina meza wakati wa ujauzito. Sikumeza tena dawa na wala tena sikufuatilia. Na wala sikuwa ninaumwa vipi vipi. Nipo tu, maisha yaliendelea. Maana nilikuwa memba JMLD kule niliingia. Basi kuanzia miaka hiyo 2015 kuja sasa huku nikapata ujauzito wa huyu mwingine wa kiume.
Ambao ni mtoto wa tatu sasa.
Mtoto wa tatu. Ukiacha wa kwanza, wa pili, huyu wa tatu wa kiume. Nikaenda Zakiem pale kwanza kupima. Akaniambia una hali hii, unaitambua? Mimi nikakataa.
Wakati nafsi yako inajua ni mgonjwa.
Nafsi yangu inajua ni mgonjwa toka nilipogundua yule mtoto wa kike.
Wa kike wa kwanza, wa pili, wa pili.
Akaniambia basi tunakuanzisha kwenye kitengo. Pale ndo nilianza kuumia. Na nililia kutoka pale siku ile nilipokuja nyumbani sasa usiku. Kuchukua vile vidonge kuanza kumeza. Ilinipa shida usiku kucha kwa sababu nilikuwa nasikia kizunguzungu, tafurani. Ikabidi sasa katika kujisaidia sikuwa ninatoka nje. Nikaweka sururu ndani kwa sababu vikaa vinanichukua sana. Unaona nikaa
Wewe ni kabila gani?
Mang'ati.
Mang'ati.
Vikaa vinanichukua sana. Lakini
Ngojea twende taratibu. Kazi kubwa sana. Mimba ya kwanza umegundua ni positive.
Ya kwanza kabisa sikuwa nayo.
Mimba ya pili ukagundua ni positive. Ukagundua mimba ya tatu positive. Kipindi chote hichi ukusumbuka mpaka utakapokwenda Ezekiel ni nini?
Hospitali zake.
Ezekiel. Ulipoanza kupewa vidonge ndio ukaanza kuwa na hali mbaya. Si ndio hivyo? Sasa wakati una hali mbaya, swali langu, ulirudi hospitali kuwauliza na kutaka msaada zaidi, kwa sababu dawa walizokupa ndio zimekuweka kwenye hali mbaya?
Sikurudi.
Haukurudi. Aha, tuendelea.
Niambia hivi, vitakupa shida kidogo.
Aha, vitakupa shida kidogo.
Vitakupa shida kidogo.
Na shida uliopata ilikuwa kidogo au ilikuwa kubwa?
Kwani nikimeza tu ndio ile hali usiku kucha silali, kama kizunguzungu, kama vipi, inanichukua, sipati usingizi, nahangaika.
Usiku wa katikati huko aidha naweza nipate chai usiku ule ninywe, kwa ile hali inakwenda inatulia kidogo kidogo mpaka asubuhi. Kwa mpaka kufika mimba miezi 7, mama yangu mzazi akaja. Kuja akanikuta mapigo ya moyo yalikuwa yanashuka, pressure inashuka sana. Nikaa sichezi na hospitali, hospitali nawekewa drip narudi, hospitali nawekewa drip narudi, mpaka ninapokwenda kujifungua. Naenda kujifungua. Nilijifungulia hospitali moja inaitwa kwa Buruda, kama unakujua. Kama unaenda misheni.
Buruda jina la zamani sana.
Ehe.
Najua.
Ehe. Kama unaenda misheni, nikajifungua pale. Nilivyorudi tu nyumbani usiku ule saa 2, nyonga zote zilistaki, zikawa zimekakamaa tu hivi hivi.
Ukawa umekakamaa.
Nimekakamaa tu. Nalala kwa hivi, nikiinuka waniamshe nikae hivi. Silali hivi wala hivi. Ikachukua kama mwezi. Pale tunapokaa nje kuna duka la madawa kubwa sana, huyo mbaba ni Dr. Temeki. Akaenda kuna vidonge akanipa, zikawa zinaenda kidogo zinakunjuka. Huku nakanda na mafuta ya nazi ya moto, maji nini. Nikakaa kwa mwezi wa pili, nikaenda Zakhem, nikaa sasa naweza kutembea. Sema nilete mtoto, lakini simezi tena. Naona nikaficha kadi yangu, yale makopo nikatupa. Sasa ile kadi ikawa si ndio hospitali ukienda inatakiwa. Kwa hiyo napewa vile vidonge. Ili ni vile ninavyoumwa, kwa sababu nafuliwa na kunjiwa nguo vipi, nikitaka kutoka tayari kwenda kwenye mishemishe yangu, najua mama yupo, kabati lina uhuru, chumba kina uhuru, nikaona mama huyu atanikamata. Nikaa nikipewa, nikija nyumbani natupa. Unaona? Nimekwenda wakasema mlete mtoto, nikampeleka, wakamchoma sindano, wakampima, wakasema utamrudisha tena. Haya. Kanaenda hivyo mara na meza navificha kwenye nguo, mara simezi. Sasa kitokeo cha hapo nikaa ndio hivyo hivyo, naenda nyonde nyonde, najua tu naumwa, nameza dawa kama ni UTI kama nini, nameza. Tukahama pale Mbagala, tukahamia sasa huko nyumbani kwetu Chamazi.
Ah, pale mlikuwa mnajiazima, sasa ndo mkaenda kwenu halisi Chamazi.
Ndo kukaa, ndo kuja kuumwa kifua hichi cha TB. Vile ninavyokupigia nilikuwepo tu ndani, kwa hiyo katika mitandao tu vile niko mgonjwa ndo nikawa
Unaingia ingia kwenye mitandao.
Naingia kwenye mitandao. Nilipoenda hospitali wakanianzishia dozi ya TB. Huku wanakupima wakawa wameniweka kitako. Wakaniambia ungekuwa haujaacha ili tatizo la kifua lisingo kutokezea, kwa sababu ili limekuja kutokana na wewe kukua unameza vidonge. Wakanianzishia tena vile vya hali ya chini, hali ya chini, wakasema mpaka utakapo improve kutoka kwenye vidonge hivi vya kifua, ndio sasa tutakuingiza kwenye dozi kubwa. Lakini tayari nilikuwa niko njia panda tayari, ndo nilivyokuwa tafakari sana kukufuatilia YouTube nakuwa na kusikiliza, ndo nikakutafuta nikapata zile dawa za kwanza zile. Zile dawa za kwanza nilipopata, sasa ndo zikaa zinaniamsha kutoka kwenye ile hali kunirekebisha kwenye hali
ya kawaida.
Kwa hiyo ndo nikaa tu naenda naenda naenda, ndo kupata nguvu na hata ngozi ya mwili ikaanza kubadilika. Hata kula kipindi cha kwanza kwanza nikawa nakula.
Okay. No. Kahistoria kazito.
Nimekatisha katisha tu, unaona hapo unakuwa unaishi kukosa amani. Ipo vitu vingi unavipitia.
Msigwa amekutoa wapi, amekupeleka wapi? Katika swala lako la afya, amekutoa wapi, amekupeleka wapi?
Yaani pale nilipoanza tu kukuona, alafu hapa juzi kati nikaja tena nikaona kuna kitu nyingine ya kwamba unaomba uonane na mama. Unaona, unaomba ruksa uonane na mama. Ni huyo binti yangu wa kwanza huyo. Yupo hapo, yupo hapa Benjamin form 6. Kwa sababu nilipoenda hospitali hii mara wakati naumwa kifua, wakaniambia sasa unataka sasa hivi umshirikishe nani? Kila ninayemtizama kwenye nafsi yangu, kwa sababu na dada yangu mmoja nilimwamini ndani ya nafsi yangu, lakini haikuwa vile ambavyo mimi ninavyokuwa ninapenda nifichie siri yangu nilivyo mgonjwa. Na sina yoyote ambaye niliyemweleza. Na kwa hali halisi nikaona hapana, nikamuuliza dokta, je, mbali na mtu mzima nina binti ambaye yuko sasa hivi form 6. Akaniuliza unakubali kumshirikisha? Nikamwambia ndio. Akasema sisi tunakubali kwa sababu tayari ni dada ambaye anajitambua. Anaweza akafahamu mama yake una shida gani, mlete. Kwa hiyo nikamtafuta. Nikamwambia njoo, siku tukawa tumeiba muda wa shule. Akaja, wakamuuliza maswali, unatambua mama anaumwa hichi? Akasema sifahamu. Basi pale akawa ananiuliza na mimi maswali, mama umenificha kipindi kirefu. Na mimi nikamwambia kwa sababu ilikuwa bado wakati wako wa kukueleza. Unaona? Kwa hiyo yeye ndo kasimama baada ya kukupata wewe, na yeye huwa ananiuliza na alishapata hapa. Unaona? Akaniambia mama, naomba tumfuatilie huyu Msigwa. Na yeye anakufuatilia. Akaniambia mama, namfuatilia, ukimfuatisha kwa jinsi anavyotaka na hali halisi ilivyo, egemea huku. Nikamwambia sawa, natafuta hela hapa katikati. Akaniambia ipo dawa nyingine. Sasa kwa sababu mimi mume wangu yuko mbali, yuko Somalia. Niko peke yangu ambaye ndo ninasimama kulea familia. Sasa vile ninavyokuwa naumwa, wewe ndo umenifanya nitoke kwenye ile hali ambayo naumia nilivyo. Sijui. Nikasema naomba nipone niendelee niwe kama zamani nilivyokuwa.
Sijakuelewa. Hebu hapo nifafanulie.
Maana
Subiri kwanza. Hello? Hebu nipe dakika 10.
Maana yangu inamaanisha kwamba vile nilivyokuwa nakosa amani ya kulea, kusimama kulea familia yangu. Sasa wewe ndio unataka kunifanya kurudi kama nilivyokuwa nikichangamka na kuhangaika kimaisha.
Kiufupi nimekurejesha kwenye maisha ya kuchangamka na kulea familia yako, kwa sababu ulikuwa kwenye maisha ambayo sio ya kuchangamka na sio ya kuweza kulea familia yako.
Sina amani.
Kiswahili kigumu, lakini turudi kwenye asilimia, naweza nikaelewa zaidi. Msigwa amekusaidia asilimia ngapi? Kama unaifanya kwa asilimia, ni asilimia ngapi Msigwa amekusaidia?
Asilimia iliyobaki ni ndogo tu kusema niko kwenye kupambana katika hizi 2% kupona. Lakini asilimia ambayo niliyokuwepo nayo ya kumpa Msigwa hizi 80% Nipo na afya ambayo naweza kula na nataka kujiaminisha kwamba mimi sio mgonjwa tena.
Unataka kujiaminisha wewe si mgonjwa tena. Kwa nini wewe si mgonjwa tena?
Nataka kuamini kwa kile alichonipa nikala mimi.
Okay.
Kwamba kimenifanyia kazi kwa imani. Kile alichonipa mimi, dawa alionipa mimi nikanywa kunitoa hapa na kunisogeza kwenye hali ambayo tayari nina imani kwamba mimi sio mgonjwa tena.
Na imani kwamba mimi sio mgonjwa tena. Okay, na kipimo chako kinasema negative. Ila negative hii sijaipenda, lakini kwa mujibu wa kipimo hichi, kwa mtazamo wangu mimi Msigwa, ni kama asilimia 98.8.
Ndio.
Kwa hiyo tuna 1% tu ambayo au asilimia kadhaa ili tutimize lengo tulokuwa tunalitaka. Kwa hiyo nikupe siku 10,
Inshallah. Naam.
uje baada ya siku 10 ili nithibitishe kuwa hii ni negative real hasa.
Naam.
Basi baada ya hapo mimi na wewe tutaagana, tutaonana tena ndani ya miezi 3 ijayo. Tutapima mara ya mwisho ukiwa negative, mimi na wewe tena tubakie kuombeana dua na kusalimiana.
Inshallah.
Lakini nimefarijika
Nimefarijika pia.
sana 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 kuona wiki moja nimekufikisha hapa ambapo nimekufikisha. Sasa wapelekee wapige picha waweke.